Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online katika sehemu nyingine ya makala zetu. Na mtazamaji, hapa nilipo nipo katika maeneo ya Kijibwe Mtu. Karibu wiki tatu tumekuonyesha madrasa ya watoto wa Kiislamu ambao wanasoma Qur'ani chini ya migomba kwa miaka nenda miaka rudi. Leo mtazamaji, tumekuja tena kwa mara nyingine baada ya kuanza kupeleka vifaa kwa ajili ya kuanza kujenga madrasa hiyo na kuwapa watoto huduma. Lakini kiukweli ninachotaka kuambia mtazamaji, hii ni Al Fatah Charitable Association. Ni jumuiya ya Kiislamu iliyopo Zanzibar ambayo asilimia 96 tunafanya kazi vijijini, maeneo ya ndani sana, maeneo ambayo huwezi kuamini kuwa wanaishi watu au huwezi kuamini kuwa utafika, lakini sisi tunafika. Hebu angalia mtazamaji, humu tunamopita, na huku ndiko Kijibwe Mtu yenyewe iliko. Tumekuja huku kuja kuangalia ndugu zetu wa Kiislamu na baada ya kugundua kuwa wana shida madrasa Qur'ani. Alhamdulillah, tumeshapata fedha za kujenga madrasa hii ya Kijibwe Mtu, lakini changamoto ni miundombinu. Njia hizi tunapita maporini na sasa tuko hapa mtazamaji, gari yetu imeweza kupata matatizo chini huko, baada ya kupanda mawe na mazingira kama unavyoyaona. Wito wetu ni ule ule mtazamaji Al Fatah TV Online, kuwaomba watu wenye uwezo popote walipo duniani watusaidie tupate gari ambayo itaweza kutufikisha katika mazingira haya kama ambavyo unavyoyaona. Imekuwa mara kwa mara, mara tunazama, mara gari yetu inaharibika chini. Sasa hivi naona kuna mpira chini umekatika, gari haiendi popote tena. Ndio tuko hapa, tunasubiria msaada na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo letu ilikuwa ni baada ya kutoka Kijibwe Mtu, twende Mgambo tukuonyeshe msikiti ambao pia ulikuwa hali mbaya, kwa sasa upo katika hatua za mwisho. Mtazamaji Al Fatah TV Online, tukuombe endelea kushirikiana nasi, lakini kutuombea dua. Mazingira ni magumu na kwa kweli gari yetu haina uwezo wa kuingia kila sehemu, lakini kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunashukuru na dua zenu, tunafika. Na sisi tunajisikia fahari na kusikia amani katika nafsi zetu, kuwa licha ya changamoto bado tuna nguvu kama vijana wa Al Fatah kuendelea kuzitafuta shida za ndugu zetu kwa lengo la kuweza kuzitatua. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, lakini pia leo mtazamaji nikuonyeshe basi wapiga picha wetu ambao huwa naambatana nao katika ziara zangu zote, uone namna gani wanavyofanya kazi zao. Shukran.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.